Tumeshuhudia ndani ya miaka hii miwili dunia imekumbwa na tatizo la mifumuko ya bei, ambapo kiukweli hata Tanzania sasa hivi ukiona mafuta imekuwa kisanga, yani kila kitu kimekuwa
Ya bei, ya.
Bidhaa zinapanda.
kimepanda bei. Kama wabunge, hili mnalizungumziaje kwetu sisi wananchi?
Kwanza tuliliona na tumelizungumza ndani ya bunge. Kweli kumekuwa na changamoto ya mfumuko wa bei. Hii ni hoja halisi kwa mwanasiasa yote, kwa Mtanzania ambaye ana macho na ana masikio, whether ni CCM, whether ni chama chochote cha pinzani.
Yeah. Yes.
Hii hoja ipo, iko valid kwamba kuna mfumuko wa bei kwenye vitu nchini. Lakini sio hapa tu, na hii Watanzania wafahamu. Tunavyozungumza hivi leo kulikuwa na maandamano katikati ya Kampala, Uganda,
Yes.
Okay.
wakiandamana kwa ajili ya kupanda bei vitu. Wamefanya maandamano makubwa sana. Lakini Kenya juzi kilo moja ya unga imefika shilingi 6,000, wameandamana.
Na pia kuna maandamano kwamba hamna uchaguzi mpaka njaa ituishie.
Ituishe. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya vitu kupanda bei ambayo inatokana na COVID, kwa sababu COVID ilisimamisha uzalishaji duniani, lakini pia kuna masuala ya changamoto za vita Ukraine na Russia. Lakini hoja yetu ya msingi ni nini ambayo mimi kama mbunge naweza nikasema tunaishauri serikali na siasa yote, kwa Mtanzania ambaye ana macho na ana masikio, whether ni CCM, whether ni chama chochote cha pinzani.
Yeah. Yes.
Hii hoja ipo, iko valid kwamba kuna mfumuko wa bei kwenye vitu nchini. Lakini sio hapa tu, na hii Watanzania wafahamu. Tunavyozungumza hivi leo kulikuwa na maandamano katikati ya Kampala, Uganda,
Yes.
Okay.
wakiandamana kwa ajili ya kupanda bei vitu. Wamefanya maandamano makubwa sana. Lakini Kenya juzi kilo moja ya unga imefika shilingi 6,000, wameandamana.
Na pia kuna maandamano kwamba hamna uchaguzi mpaka njaa ituishie.
Ituishe. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya vitu kupanda bei ambayo inatokana na COVID, kwa sababu COVID ilisimamisha uzalishaji duniani, lakini pia kuna masuala ya changamoto za vita Ukraine na Russia. Lakini hoja yetu ya msingi ni nini ambayo mimi kama mbunge naweza nikasema tunaishauri serikali? Kuna yale watu ambao wamepandisha vitu bei kwa maslahi yao binafsi.
Yes.
Ukienda huko mikoani, naizungumzia Makete, nazungumzia Matamba, nazungumzia maeneo mengine, Kigoma huko, nazungumzia Kagera, pembezoni mwa nchi kuna watu ambapo vitu vya bei vimepandishwa kwa maslahi yao binafsi.
Pembezoni mwa nchi.
Kwa sasa serikali imepeleka fedha nyingi sana za miradi kwenye halmashauri. Ukienda kwenye halmashauri nyingi zimepata fedha.
Yes.
Watu wanatumia hiyo loophole, wanatumia dirisha hilo kupandisha vitu bei. Ni wakati sasa wa edha serikali au hizi kamati za usalama za mikoa tuweke matangazo kwamba Kigoma bei ya nondo ni 18,000 au ni 20,000.
Ndio.
Yes.
Makete bei ya simenti ni kiasi fulani.
Yes.
Njombe bei ya bidhaa hii ni kiasi
Bidhaa hii.
Nadhani kiasi fulani.
fulani. Alafu tunaendesha msako wa kinchi kwa watu ambao wanapandisha bei. Tutaweza kukamata watu wengi ambao wanafanya maumivu kwa Watanzania kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo lazima tufanye msako kama ambao Sokoine aliufanya wakati ule wa Nyerere, kusaka hadi watu wakaanza kutupa mali na kukimbia kwa sababu watu wanapandisha vitu bei.
Ndugu yangu.
Sukari kiwandani unakuta inatoka kwa shilingi 2,000, lakini mtaani ukutana kwa shilingi 3,500, 4,000. Kitu ambacho kuta ni maslahi binafsi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu kwa taifa letu.
Bucket.